Naam, habari gani na ni kukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani usiku utakupo nami Captain Michael Malue. Ni siku ya Ijumaa ambayo tunakwenda kwa mtindo wa namna hii, na moja kwa moja tunaanza na kuangalia habari za kunazohusu timu ya taifa. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije ametaja kikosi kitakachocheza na Burundi Oktoba 11 mwaka huu katika mechi ya kirafiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo kwa niaba ya kocha Ndayiragije ametangaza kikosi hicho huku akisema kambi itaanza Oktoba 5 mwaka huu.
Lini kwa maana magolkipa ni David Mapigano kutoka Azam FC, Aishi Manula kutoka Simba Sports Club, Metacha Mnata kutoka Young Africans. Upande mwingine wa wachezaji ambao wametajwa ni pamoja na Shomari Kapombe kutoka Simba Sports Club, Israel Mwenda kutoka KMC, Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club, Bryson David kutoka timu ya KMC, Bakari Mwamnyeto kutoka Young Africans, Abdallah Kheri kutokea Azam FC, Dickson Job kutokea Mtibwa Sugar, Idi Mobi kutokea Polisi Tanzania, Jonas Mkude kutokea Simba Sports Club, Himid Mao kutoka ENPPI ya kule Misri, lakini pia wapo Simon Msuva kutokea Difaa El Jadid ya kule Morocco. Vile vile yupo Ditram Nchimbi kutokea Young Africans, Faisal Salum kutokea Young Africans, Ali Msengi kutokea Stellenbosch ya pale South Africa, lakini pia yuko Captain Mbwana Samatta kutokea Fenerbahce ya Uturuki. Vile vile yuko John Bocco kutokea Simba Sports Club. Wengine kwenye kikosi kuna Abubakar Salum kutokea Azam FC, vile vile kuna Mzamiru Yasin kutokea Simba Sports Club, kuna Idi Suleiman Nado kutokea Azam FC, kuna Thomas Ulimwengu kutokea TP Mazembe. Wengine ni Nicolas Kibabage kutokea Difaa El Jadid ya pale Morocco, na vile vile yuko Hamisi Ndemla kutokea Simba Sports.
Kwingineko, hapo jana dansi la Morrison lilipoibuka, uongozi wa Simba kupitia kwa ofisa habari wake Haji Manara umesema tamko la Yanga kwamba mkataba wa mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Simba una mapungufu ni porojo tu ambazo hazina msingi wowote. Manara amesema wao wameliachia shirikisho la soka Tanzania kuchukua hatua kwa mujibu wa taratibu zake.
Porojo na hekaya zile zile zinazoambatana na ukosefu wa hikma katika kiwango kile kile. Mimi nadhani sasa hivi wangehangaika na kuwapa washabiki wao majawabu sahihi kutoka CAS na FIFA. Mjadala wa hili jambo sisi katika upande wetu tumeufunga, hatuna la kusema isipokuwa tuachie TFF wafanye maamuzi sahihi, huku wakija na majawabu kede kede, hasa kuhusu upatikanaji wa mkataba ule katika njia ambazo nchi nzima imeona si halali, kwa sababu contract ni baina ya watu wawili, hakuna mwenye ruhusa ya kuwa nao. Kwa hiyo wakati TFF wanalishughulikia hili, tunaamini pia watakuja na majawabu wenzetu waliupataje pataje ule mkataba ambao ni siri baina ya Simba Club sana sana na TFF ambao ndo wanakuwa third party. Sasa sijui tunaelekea wapi katika mpira wetu, lakini nadhani ni njia ya kuwaondoa washabiki wao, kwa sababu washabiki wao wana question mapokezi yale ya airport yana reflect vipi na kinachoonekana ndani ya uwanja. Watengeneze majawabu kwa washabiki wao, wasihangaike na Bernard Morrison. Bernard Morrison, it's another level, anacheza club kubwa na Simba tutamprotect at any cost. Narudia, at any cost tutamprotect, na ndivyo tunavyofanya kwa wachezaji wetu wote. Wachezaji wetu hawawezi kuguswa guswa ovyo. Labda niwakumbushe tu na taarifa, kuna club nyingine ya ligi kuu kuna shida kwenye mkataba wake, nadhani wangeliongelea na hilo vile vile. Tuwezi kuondolewa mchezo. Timu leo imeelekea Morogoro kwa maana kwamba ndo njiani kuelekea jijini Dodoma. Washabiki wetu wa Morogoro waliomba timu ipite pale, kwa hiyo na sisi ni klabu ya mpira, klabu ya watu, Kwa hiyo tumeamua kutumia njia ya barabara, tutalala Morogoro na asubuhi alfajiri ya kesho tutaelekea jijini Dodoma tayari kuwakabili JKT Ruvu kwenye mchezo unaotarajiwa.
Na baadhi ya wadau wanaamini kwamba huenda Yanga wameliamsha tena sakata la Bernard Morrison kama propaganda ya kuondoa Simba katika mchezoni kuelekea pambano la watani wa jadi Oktoba 18 mwaka huu.
Fahari wa viwanja.
Lakini Haji Manara anasema hawezi kuvurugwa na jambo hilo.
Hatuwezi kuondolewa mchezoni kwa sababu ya porojo. Sisi mechi yetu ya kwanza tunaoiface ni hii ya JKT. Baada ya hapo kama hakuna mechi nyingine ya ligi tutaizungumza hiyo itakayokuja, lakini hatuwezi kuondolewa mchezoni. Simba ni klabu kubwa sana, na niwakumbushe tu kwamba hii kinachoendelea ni kutaka kuzuga fans. Unajua unawazuga fans, Kagere na nani wamepigana na kocha wake hali click. Unawazuga fans Mo sijui kafanya hivi hali click. Unawazuga fans kwamba sijui Morrison tumekata rufaa CAF na CAS. Unawazuga tu, unaendelea kuwazuga, unaendelea kuwazuga, lakini mwisho wa siku washabiki wetu hao tusiwaone wajinga, wako vizuri sana kichwani. Siku watakapogundua kwamba tunaongopewa kila siku, zile bakora au zile ngumu walizowapiga washabiki wa Simba zita backfire kwa viongozi. Na wahusia, mimi nazifahamu hizi club, nazifahamu vizuri sana. Nimekulia humo, nimezaliwa humo, najua misingi ya hizi club. Ni rahisi kuongopea kwa kipindi fulani, lakini huwezi kuongopea muda wote. Watagundua tu, na siku akigundua, subhanallah, bora hata sie Simba, subhana man ghamara alwujuda bijudi tahiyatan, bakora zitakazoruka pale, watakimbiana watu. Hao waongopewe siku zote, waongopee kwa muda tu. Ukiwaongopea siku zote wanakupiga kuna siku, na hilo ndio ninaloliogopa. Kwa hiyo tusiendelee kuwaongopea washabiki wetu, tuwaambie ukweli, tutoe majawabu ya kile wanachokereka nacho. Pira magimbi iliyokereka nalo, watoe majawabu, waache kuhangaika na Ben, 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 Ben ni kitu kingine. Ben ni another level guys.
Katika hatua nyingine, kikosi cha Simba kimeanza safari leo mchana kuelekea jijini Dodoma ambapo kitalala mjini Morogoro ili kuhudhuria sherehe maalum iliyoandaliwa na mashabiki wa klabu hiyo.
Timu leo imeelekea Morogoro kwa maana kwamba ndo njiani kuelekea jijini Dodoma. Washabiki wetu wa Morogoro waliomba timu ipite pale, kwa hiyo na sisi ni klabu ya mpira, klabu ya watu. Kwa hiyo tumeamua kutumia njia ya barabara, tutalala Morogoro na asubuhi alfajiri ya kesho tutaelekea jijini Dodoma tayari kuwakabili JKT Ruvu kwenye mchezo unaotarajiwa kuwa mgumu kwa sababu tunacheza away na unajua ufahari wa viwanja vyetu vya mikoani vilivyo na changamoto zake. Kwa hiyo kama timu tumejipanga na benchi la ufundi limenihakikishia kwamba wanakuja kucheza katika mchezo huo wakijua ugumu wa kucheza kwenye kiwanja kama cha Jamhuri, lakini wanayo plan ya kupata matokeo katika mchezo huo dhidi ya JKT. Tunakwenda tukiwaheshimu JKT Ruvu na tunajua wametoka kufungwa versus Coastal Union, kwa watakuja nyumbani kwao kama mbogo aliyejeruhiwa, lakini sisi tunahitaji ubingwa zaidi kuliko wao, kwa sababu dhamira ya Simba siku zote ni kushindania mataji, na hili ndio taji mama la nchi na ndio taji kubwa zaidi tunalolihitaji kuliko lingine lolote katika plani yetu ya this season.
Vigogo soka Tanzania Yanga kesho majira ya saa 1 jioni watakabiliana na wagosi wa Kaya Coastal Union katika mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na mwenzetu Timzo Kalugira.
Katika mzunguko wa tano wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, Dar es Salaam Young Africans watakuwa wana jambo lao katika dimba hilo majira ya saa 1 kamili kuwakaribisha wagosi wa Kaya, nikimaanisha Coastal Union kutoka kule jijini Tanga. Ni vipi wamejiandaa? Tumsikilize afisa habari Hassani Bumbuli.
Kikosi kiko vizuri sana wananchi, na tayari tiketi zinauzwa sasa hivi katika vituo mbalimbali ambavyo tumeviainisha kwenye app ya Yanga. Wachezaji wote wako sawasawa na kutakuwa na mabadiliko machache ambayo wanaweza wakayaona, na ni kwa sababu tu walimu wanaanza kuwaelewa wachezaji vizuri na kufanya mambo Kwa usahihi. Mfano mabadiliko mengine makubwa ambao waliyaona ni kumuona Carlinhos akianza kipindi cha kwanza kwenye mchezo ambao ni wa nje na kwenye uwanja mbaya, kwa sababu unajua huu ni mchezo wa dakika 10 au dakika 15, lakini alianza na acheza dakika 78. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hayo ni mabadiliko, lakini pia tutakuwa na surprise zingine ambazo zitaendelea kutokea kwenye kikosi cha Yanga kadri ambavyo kinaendelea kuimarika. Tunawaheshimu sana Coastal Union, lakini sisi mwaka huu tuna jambo letu. Kila timu tunayokutana nayo tunajua wanakuaga wagumu, lakini mwaka huu Yanga tuna jambo letu.
Hayo yalikuwa ni ya Dar es Salaam Young Africans, lakini vipi kwa wageni wao Coastal Union? Tumezungumza na kocha mkuu Juma Mgunda.
Kubwa ni kwamba tunaheshimu Yanga. Fair play, unataka mheshimu opponent wako. Unajua unacheza timu kubwa yenye wachezaji wengi wa kulipwa, yenye supporters wengi, wanacheza kwenye ardhi yao. Hivyo vyote wanavyo. Kwa tahadhari zote za kucheza na timu kama hiyo tumechukua. Kwa hiyo tuko tayari kupambana na Yanga kesho, lakini kubwa ni kuhakikisha kwamba tumejiandaa vizuri na malezi yako vizuri na vijana wako vizuri. Cha msingi ni kuwaombea tu Mwenyezi Mungu kwamba hawa vijana walale salama leo na kesho waamke salama, na inshallah wakatimize wajibu wao.
Nikukumbusha kidogo kwamba katika msimu uliopita timu hizi zilivyokutana katika mchezo wa kwanza, Yanga walishinda bao 1-0 na katika mchezo wa marudiano kule Mkwakwani Tanga wakatoka suluhu. Tuachane na matokeo ya msimu uliopita. Vipi dakika 90 zitakuwaje katika msimu mwingine 2020? Kutoka jijini Dar es Salaam, basi langu jina Sports Timzo Karugira, Azam Sports.
Timu ya Biashara United imesema inazisaka alama 6 katika michezo miwili dhidi ya Mtibwa Sugar utakaochezwa dimba la CCM Kirumba Oktoba 4 jijini Mwanza, pamoja na timu ya EFFC utakaochezwa katika uwanja kumbukumbu ya Karume mjini Musoma Oktoba 14.
Baada ya michezo miwili ya ugenini kati ya timu ya Simba iliyochezwa Septemba 20 na timu ya Ruvu Shooting iliyochezwa Septemba 27, timu ya Biashara United Mara imerejea nyumbani ambapo kwa sasa ipo katika mazoezi makali kujiwinda na michezo miwili kati ya timu ya Mtibwa pamoja na timu ya EF.
Tulikuwa na matarajio makubwa, lakini tukarudi na point moja. Sio mbaya, japokuwa tulitarajia hata tatu. Lakini tunarudi nyumbani kwa maandalizi ambayo sasa tunayangalia ni tuna mechi za nyumbani mbili ambao matarajio yetu nataka tupate point 6 tena. Zitakuwa zimetusaidia na kutuweka sehemu nzuri ambao itakuwa kwenye msimamo itatupeleka sehemu ambayo tunatarajia sisi wenyewe. Kwa hiyo mechi hata kama tunachezea ni yetu nyumbani, ndio tunaweza kuichezea away Mwanza ama tukachezea nyumbani. Sisi tuko vizuri, tunajiandaa vizuri na nahisi kila kitu kitaenda vizuri kama tulivyopanga sisi.
Kazi yetu kubwa sisi kama watafutaji, na mtafutaji huwa hachoki. Ukiona mtafutaji amechoka jua amepata. Kwa hiyo sisi Biashara United ni watafutaji, tuna uhakika sasa target yetu, focus yetu ni kwenye mechi mbili zilizoko mbele yetu, tukianza tarehe 4 na Mtibwa. Kwa hiyo tuna uhakika tutafanya vizuri, tunawatia moyo, tunawasii wapenzi, mashabiki wa Biashara United popote walipo, wasiwe na hofu, wasiwe na mashaka, waje kwa wingi tarehe 4 kujaza uwanja. Tunakwenda kushinda, tuna mikakati ya kushinda, na hivyo Biashara United sisi hatuwezi kurudi nyuma.
Naam, basi taarifa hiyo ya biashara ndio inatukamilishia Mshike Mshike Viwanjani kwa usiku huu. Ulikopo nami Captain Michael Maloko, kwa niaba ya wale wote basi waliotuandalia na kutuletea Mshike Mshike Viwanjani, nikutakie usiku mwema na Ijumaa njema.